Papa Ramsey mwana wa Tanga bana, niko mtaani. Yes, nimekuja kumtembelea mshikaji wangu. Nafikiri unafahamu Kalijo Kitokololo alikuwa katika bendi ya FM Academia, lakini sasa hivi pia yuko kwenye bendi ya mini The Bambas bendi wanabamba. Bwana wajumba vipi?
Ndio kama kawa.
Shwari babu.
Fresh.
Zuka.
Wechu wechu.
Mia mia.
Kama kawa.
Haipingwi.
Haipingwi.
Kitaa vipi?
Kama kalambwandile fresh. Safi.
Naona wana mwetu Kalijo hapa.
Yes, tupo hapa na ndugu yangu.
Kaka, nakuja. Babu vipi babu?
Oh, kama kawa mwanangu.
Nakuaje mzee?
Fresh kabisa.
Mzazi.
Kama kawaida mwanangu.
Wenyewe wanasemaga hai.
Haipingwi tu, si unajua maneno ya wauni.
Hivi huu msemo kwamba haipingwi inakuwaje? Yaani haipingwi kitu gani kwamba kila kitu kiko sawa ama vipi?
Ah, ni maneno tu ya wauni, yani kwamba kila kitu kiko sawa, yani kiko fresh tu.
Au ni misemo ya mtaani? Msemo gani wa mtaani ambao unakubali wewe?
Kama hivyo haipingwi. Kama
Bwana haipingwi. Niko na mshikaji wangu hapa, kuja kupiga naye story, nimemkuta kitaa lakini pia tutafika mpaka nyumbani kwake. Haipingwi wenyewe wana wanasema kwamba haipingwi. Au vipi? Kalijo Kitokololo.
Oh, mambo vipi?
Baba.
Mambo unaendaje?
Fresh.
Uko poa?
Hapa ndio maskani.
Hapa ndo nyumbani, niko na Kevi, niko na marafiki zangu hapa, tuko nao. Hapa ndo sehemu yangu. Kevin Ndama, yeye anapendaka, yeye jina yake anasema Kevin Ndama.
Huyo ndio Kevin Ndama.
PDG Ndama.
Ah, huyo ndio PDG Ndama.
Ndio yeye.
Ah, baba. Huyo ndio Ndama mtoto wa ng'ombe. Au ndio KV double two?
Ndio yeye, ndio tuko naye hapa. Yeye Kevin Ndama. Ndio tuko naye hapa.
Bwana vipi lakini?
Kama kawa inakuwaje?
Ndio wewe kweli?
Ndio mimi Kitokololo, anajua tumetoka mbali naye jamaa.
Bwana sasa mwanangu vipi? Pige hapa hapa au tuende ndani?
Tutaingia ndani hapa, ndo sehemu nakuwa nakaa na marafiki zangu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Una ushirikiano vizuri kabisa na watu wako.
Tuna enjoy hapa, tunafurahi, tunapiga story na tunaangalia maisha jinsi tunavyoenda.
Bwana hivi kitaa inakuwaje mastaa kama nyinyi hapo? Kitaa kimtaa mtaa inakuwaje?
Ndama amesema uje unywe soda moja.
Ah, soda moja eh?
Ndama amesema.
Anisa kunywa, ngoja kwanza. Haipingwi mwanangu, haipingwi. Ndama haipingwi. Bwana kimtani mtani wanasema kwamba watu wasanii hamwezi kujichanganya sana na watu. Kwa vipi wewe?
Sasa kama we msanii, kama hujachangana na watu, kwa sababu hata kwenye show inakuwa watu ndo wanakuja pale. Manake we msanii itakiwa uwe na watu pamoja, uongee na watu vizuri, ukae na watu vizuri. Sababu baadaye hata mimi nikitoka hapa nampigia nani Kevi simu, naambia basi Kevi Ndama njoo nifuate kwenye show. Anakuja na watu wake, anakuja na watu wake, marafiki zake.
Anasema kwamba mnanata, yani issue ni kwamba mnanata, yani hamtaki kujichanganya.
Mimi nachanganya na watu, mimi nakaa na watu, sio niko tofauti na wasanii wengine, mimi nakaa na watu.
Sasa Ndama, Kalijo unamchukuliaje mtaani?
Huyo ni ndugu yangu sana, ni mtu ambaye tunakuwa tuko pamoja hata hapana.
Yuko fair ama nanata?
Hata juzi huwezi kuamini tuliondoka na pikipiki kutoka hapa mpaka Mbagala huko Da live, lakini tulikuwa watu wawili tu. Kwa hiyo yes, kama yes sana.
Wewe ni mtu wake karibu. Ndio maana unamtetea.
Simtetei, lakini maisha anayoishi ni maisha ambayo kila msanii, kwa sababu usipojichanganya na watu, na kwani kwenye show anakujaga mbuzi, si ni watu?
Na watu.
Sasa usipojichanganya na watu, nani atakuja kwenye show yako kama una
Ile kunata unaisemeaje kwa wasanii?
swala kwa wasanii labda wengine, lakini kwa huyu jamaa ana shida.
Ila wengine wananata.
Siwezi kufahamu, siwezi kumuongelea mtu ambaye simfahamu, ila naongea kwa mtu ambaye namfahamu mimi.
Eti mzazi, hebu ngoja mwanangu mwenyewe kwanza. Wasanii kunata unazungumziaje? Yaani hawezi kujichanganya na watu wengine hivi.
hiyo kuna wengine wapo, ila ndugu yetu hapo yuko vizuri. Yaani show zake nyingi.
Kalijo kama Kalijo mzee wa mtaa.
Mzee wa mtaa.
Kuku mwenyewe.
Mwenyewe yani juzi kati hapa kulikuwa na show Magomeni Kagera hapa, au sio? Juzi.
Muziki wake unazungumziaje muziki wake?
Ah, fresh. Si mnauelewa wenyewe, yani uko vizuri mziki wake.
Jet Li.
Jeti Babu Ali.
Ah, sio. Kalijo ana kijiji, babu Ali vipi?
Tunakaa na Babu Ali. Tunakaa hapa vipi Babu Ali?
Poa kwema.
Shwari, bwana niko na mwanao Kitokololo kuku hapa. Namsemeaje? Kimtaa mtaa yani.
Kimtawi hana shida. Jembe letu kabisa.
Anashiriki mazishi nini design ya harusi?
Oya kama yote.
Au unamtetea baba?
Simtetei kweli.
Nyimbo yake moja Kitokololo ambayo unaikumbuka ni ipi ambayo amerap vizuri pale?
Nyingi tunazikumbuka, moja wapo kwa penda ile alioshirikishwa na Young Dee, ile dada ile ameolewa.
Dada hiyo ameolewa.
Kitokololo Ndama.
Ile pia au ile ndio kuku, maana yake ya kuku.
Kwa mia mia. Unasema ipingwe?
Kama zote.
Basi mia mia mwanangu.
Huo msemo ameutoa huyu hapo jamaa huyo.
Ah, Masiara. Bwana vipi?
Kama kawaida.
Huyo ndio King nani?
Yeah, mimi naitwa Kiki.
Kiki.
Yeah.
Kiki ze nani?
Kiki, Ramsal Kiki.
Ramsal Kiki.
Yeah.
Wewe msanii nini?
Hapana, sio msanii.
Majina tu fulani hivi ya kishua fulani.
Yeah, Kinyamwezi, Kinyamwezi.
Kalijo Kitokololo Kuku unamzungumziaje mtaani kwako?
Ni brother ambaye tunaishi naye mtaani. Peace yani, anati ana mambo yoyote ambayo unajua kwamba wasanii wanakuwepo nayo, lakini sisi tunaishi naye kama brother. Yeah, tunamkubali.
So mnamchukulia poa tu.
Yeah, tunamchukulia kama bro, tuna support vitu vyake vingi sana.
Mara ya mwisho kusikiliza nyimbo ya Kalijo Kitokololo kwenye simu yako ni lini?
Sisi kila siku kwa sababu tupo naye hapa, vitu akiwepo navyo tunasikilizaga, tunampa ushauri kwamba hiki kizuri, kwa sababu watu wanapenda kitu kizuri.
Okay.
Watu wanapenda kitu kizuri.
Nani vile?
Kiki.
Kiki.
Yeah, Kiki.
Kiki, mzee Kiki mwenyewe.
Mimi naitwa Kiki.
Bwana noma wewe. Bwana poa sana Kiki eh? Mia mia haipingwi mwanangu. Bwana liko kitani hapa na Alidi Amini Kalijo Kitokololo Kuku, mshikaji wangu fulani ambaye tunafanya naye mambo mengi sana pale The Bambas, lakini pia alipokuwa FM Academia kule ilikuwa fresh tu kama kawaida. So mimi bwana napendaga sana kuja mpaka ndani kabisa nijue Kalijo Kitokololo anakaa wapi.
Ndo maana umenikuta mimi nilikuwa nimekaa nje hapa. Nimekaa na ndugu zangu washikaji zangu hapa tunakaa.
So tuishie hapa hapa au tuende ndani?
Twende ndani, lazima twende ndani pia uone shemeji yako pia iko pale ndani. Kwa sababu hapa sehemu napendaka kukaa sana hapa. Hapa imekuwa kama madhabahu.
Mimi sijagi na taarifa, huwa nakuja kukustukiza tu. Sasa vipi masuala fulani ya msosi hapo baba? Mimi napenda kula bwana. Mwili.
Msosi ipo, msosi ipo.
Umesikia? Tuanzie tu. Bwana poa Kitokololo. Mwanangu mwenyewe mtaa wako ujue
Na dada yangu pia tuko naye hapa, tunakuwa nao kila siku hapa.
dada zetu.
Lazima pia yeye pia
Kwa hiyo wanasema wewe Kalijo Kitokololo ana watu.
niko na watu.
Eh?
Na huyu dada yangu huyu umuulize maswali kidogo pia.
Okay. Sister vipi?
Safi, mambo poa.
Shwari kabisa. Dada nani kumbe?
Naitwa Mama Precious, Mama Princess, mama wawili.
Kitokololo anasema ana watu na wewe pia ni mtu wake.
Ah, mi ni mtu wake kabisa yani.
Eh?
Mshabiki wake kitambo.
Tambo eh. Nyimbo gani unaikumbuka? Rap yake moja ambayo unaikumbuka?
Ah, Kitokololo mutu ya watu.
Eh? Balaa tupu.
Balaa tupu.
Ushawahi kushiriki kwenye matamasha ya bendi zake?
Mi namuona kwenye TV mara nyingi.
Kwenye TV, ila leo umemwona live hapa.
Ah, leo nimeona live.
Unajisikiaje kumuona live mtaani na Sheko TV?
Ah, najisikia vizuri vizuri yani kwa sababu nilikuwa namuona tu kwenye kideo. Sasa hivi namuona live.
Bwana. Kwa hiyo mia mia haipingwi.
Eh. Ah, haipingwi hiyo.
Hapa ndio nyumbani eh?
Hapa ndo nyumbani kwangu hapa.
Okay, basi shua sana mwanangu, basi tuingie ndani.
Hapa ndo nyumbani, karibu nyumbani kwangu.
Asante sana bwana.
Mimi ndo naishi hapa.
Sawa.
Naishi hapa, tulikuwa pale nje pale tulikuwa tumekaa na marafiki zangu. Lakini ndo mimi ndo naishi hapa. Subiri mara moja hapa. Nichukue maji hapa nakuja.
Haina shida. Mwenyeji wangu bwana Kalijo Kitokololo. Ndio maji ya kunywa nini hapa?
Ai, maji yangu nakunywa hapa na enjoy, niko nyumbani. Unajua
Maji kweli baba? Au maji au soda hii?
Ai, maji tu.
Maji.
No.
Bwana Kalijo pia ni mchungaji. Sasa sio anachunga nini? Unachunga?
Mimi achana na mambo ya muziki kuimba. Hata wewe ukiwa na matatizo sasa hivi hapa, nikikuombea wewe hapo sasa hivi hapa unapona.
Toba. Katika ulipooa ndoa yako pale ndio kaanza kuwa masuala ya uchungaji ndio yakaingia, au shemeji yetu ndio alikuleta katika masuala ya kiuchungaji uchungaji nini au?
Sio shemeji, mimi ndo nimemleta. Mimi nimemleta kwenye mambo ya mimi.
Kwanza yuko wapi shemeji? Yupo?
Magi.
Shemu?
Njoo mara moja shemeji yako.
Upo? Shemeji upo? Ai.
Nyaota.
Shemeji vipi?
Nyaota, nyaota.
Shemeji bwana, heshima yako. Unasemaga tano. Vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Hivi huyu jamaa anasema kwamba eti ni mchungaji. Mchungaji gani huyo?
Ni mchungaji.
Anachunga wapi?
Eh? Anaombea watu na anajifunza neno la Mungu.
Lakini wewe ndio umemleta kwenye masuala ya kidini. Huyu jamaa si mtu wa kurap rap kule nini kwenye mabendi.
Ana rap lakini huwa ana hofu na Mungu, anapenda Mungu. Anafanya mambo ya mziki lakini Mungu pia anampenda.
Lakini kwa asilimia nyingi itakuwa wewe ndio umemvuta huko bwana, ukamkalisha vizuri eh?
Sasa cha kushangaza yeye ndo kanivuta mimi.
Bwana eh. Alijua Kitokololo kuku mwenyewe. Kitokololo kuku, maana yake kuku.
Yaani kuku hiyo ipo kwenye mziki lakini akirudi nyumbani ni mambo ya
Wewe kwenye uchungaji ni nani sasa? Mchungaji nani?
nani?
Mchungaji kuku.
Nani? Anaitwa jina lake anaitwa John. Na mimi naitwa Naomi.
Jamani, mnapendana?
Tunapendana sana, nampenda sana. Nampenda sana mwanamke huyu kwa sababu Nilimpataka toka alikuwa mtoto mdogo sana, alikuwa na miaka sijui, nilikuwa natembea naye barabarani, mtoto mdogo.
Ah, wewe mtoto tena? Kipindi hicho mtoto wewe utafungwa.
Alikuwa mdogo. Mimi na miaka naye miaka 10.
Hivi shemeji, katika masuala ya muziki wake ule pale na hii kwenye uchungaji vinaingiliana kweli? Inaenda sawa?
Vinaenda sawa kwa sababu gani? Pale anafanya kazi. Kule yeye anafanya kazi, afu huku pia anafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo yani kule anafanya kazi kwa sababu maisha lazima aendeshe, lazima maisha yaende, bila kufanya kazi huwezi kula.
Kwa kazi mbili.
Lazima anafanya kazi, lakini ndani ya moyo wake anajua kitu gani ambacho,
Balaa lake la kwenda kwenye mashow huko kurudi saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku, 11 hii hapa kumekucha, unalichukuliaje?
yani kwa mimi kwa sababu namuelewa, namjua vizuri, sina wasiwasi. Najua anaenda kufanya kazi na atarudi nyumbani, na najua
Za kugombana gombana zile nini hazipo nini, umerudi saa ngapi sijui kwa nini imekuwaje? Hazipo zile kwako.
sina hayo mambo kwa sababu mimi tayari pia na hofu na Mungu. Anapoondoka mume wangu naomba Mungu, namwambia Mungu umlinde huko anapoenda na atarudi nyumbani salama. Na
Akikaa siku mbili tatu pia unamwombea Bwana Mungu mlinde kuliko kwenye siku mbili tatu huko kwa rudi salama. Bora arudi salama.
hajawahi kwenda kukaa sehemu siku mbili tatu akaniacha, hajawahi.
Bwana mnapendana?
Sana.
Weka piki kwanza afu tutasema mambo fulani hivi au vipi? Soka lije KITOKOLOLO kuku. Hebu tuongelee kidogo swala fulani ambalo la kimuziki. Sawa, masuala yako ya muziki yanakwendaje? Naona uliingia kwenye masuala ya Bongo Flava kwa washirikisha kina Young Dee, ukawashirikisha kina nani mwingine vile umemshirikisha kwenye Bongo Flava?
Shilole mimi ndo nimemtungia nyimbo ile tumeimba naye.
Young Dee.
Video iko kuna YouTube, ukiangalia utaona Shilole nyimbo yake hiyo ilikuwa imehit kipindi fulani, ilikuwa tumeimba Shilole na Rich Mavoko.
Ilikuwa inaitwaje hiyo? Ilikuwa inaitwaje?
Jina yake nimesahau.
Ile nyingine ya Young Dee ilikuwa inaitwa Dada.
Tumeimba mimi Shilole na Rich Mavoko. Enzi zile walikuwa watoto wadogo, sasa hivi wamekuwa.
Na nyingine umemshirikisha au alikuwa kushirikisha Bongo Flava ni nani msanii mwingine?
Young Dee pia kipindi kile tumeimba na Young Dee, dada naolewa. Tumeanza tunapeta.
Sawa, tunapeta.
Imeenda imeenda imeenda, tunapeta, tunapeta.
Tuna peta, tuna peta.
Tumetoka pale kwenye tunapeta, tumeimba tena dada huyo anaolewa, mari ishatolewa.
Da. We.
Dada huyo anaolewa, mari ishatolewa.
Wala.
Pigia watoto matembele inaleta nguvu ya mwili. Pigia watoto matembele inaleta nguvu ya mwili. Mwanamke mrembo kwa nini unitakie ale mamba ni ndondi. Mama ni ndondi.
Ewa.
Na Young Dee ile nimba na wasanii tofauti tofauti, wasanii wengi sana.
Bwana,
Ya Bongo Flava kipindi kile.
sasa nini kilikupeleka wao
Na ngoma moja nataka nitoe mpya hapa, nimeimba na Dully Sykes, inaitwa Utamu. Na Dully, na nimeimba tena ngoma moja nimeimba na nani na ya ndoa.
utamu ya ndoa hiyo? Nyimbo ya ndoa hiyo.
Lakini ya nyimbo ya ndoa, bahati mbaya kwenye ndoa yangu nimefunga ndoa, lakini nimekosa kuweka nyimbo ile kwenye ndoa, ili kwenye sherehe hiyo ngoma ipigwe.
Okay. Hivi kwenye ndoa yako
Leo si kwa ndoa, nataka kufurahi na wangu baby.
hapo sipati picha bwana harusi naye anatoka pale mbele anaanza kuimba leo siku ya ndoa. Inawezekana kweli ile? Bwana harusi anatoka kuimba pale mbele perform. Inawezekana?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu
Ingewezekana hiyo. Unatoa show mwenyewe pale.
sababu nyimbo ile iko kwenye YouTube. Kama unataka kuangalia kwenye YouTube, andika KITOKOLOLO featuring Bushoke ndoa.
Ila baba, vipi ndoa yako iko sawa? Nyewe wasanii bwana nyinyi.
Nimetoka kuoa.
Ina muda gani sasa hivi ndoa yako?
Ndoa yangu inaweza kuwa toka nimeoa na ina miezi miwili ya.
Na imesimama. Haina kwa kwaru.
Nimeoa mwanamke, msi mtoto umeona hapa. Nimeoa kwamba nikwambie kwamba mimi mchungaji, ili kama mimi mchungaji, maana yake sheria ya mtu kama unataka kuwa mchungaji itakiwa ufunge ndoa.
Mtu wa Mungu yule. Ndoa imesimama.
Ndio maana nimemvalisha pete ule mwanamke, nimemvalisha pete, nimefunga ndoa naye,
Sheria hiyo. Wakufa na kuzikana.
wakufa kuzikana, nimemvalisha. Magi, njoo. Njoo.
Shemeji, kuna lako huku kidogo.
Naomi njoo.
Umefanyaje? Umemvalisha pete ya kufa na kuzikana.
Njoo. Njoo.
Utaweza? Hebu shemeji njoo usaidie jahazi kwanza hapo.
Njoo, njoo.
Ataweza huyu?
Angalia hii.
Toba. Hii ndio pete yenyewe.
Pete yenyewe ni alafu dhahabu zote unamuona hii.
Okay. Madini hayo.
Hii ni ya kufa na kuzikana, haitolewi.
Dhahabu yote hii. Nimetoa hii, nimevalisha ya kwanza, nimevalisha hii, yote hii naona dhahabu hii.
Shemeji. Pete ya kufa na kuzikana hiyo.
Yakufa.
Unaifurahia? Unafurahia.
Nafurahia ndiyo.
Siku ikitolewa sasa unajisikiaje? Ukiamua kuitoa na kutupa kule, unahisi maisha yashaisha?
Yaani kwa sababu namwamini Mungu haitatoka, ndo ya maisha.
Au unakuwa unaiombea tu kila kukicha, ukilala unaiombea isitoke?
Namuomba Mungu.
Kwani kuvalishwa pete ndio kuonyesha kwamba yani hauwezi kuachana na mtu?
Kwa mtu ambaye hana imani anaweza wakaachana, lakini kwa mimi ambaye nina hofu na Mungu, Mungu wangu ndo atakayetunza ndoa yangu, sio mwanadamu.
Sawa sawa shemeji, da mnapendana jamani. Sasa wewe
Sasa kwenye mambo ya muziki, muziki inaendelea vizuri.
kwa hiyo watu
Kuna ngoma nataka nitoe sasa hivi hapa mpya, ngoma ya
Khadija, ngoja. Kwa hiyo ngoja. Wewe kwenye upande wa bendi sawa, lakini watu wa Bongo Flava kule uko unashirikiana nao, unahisi kwamba wapi kunalipa zaidi, kushirikiana na Bongo Flava ama kushirikiana na watu wa bendi?
wanamuziki wa Bongo Flava wana hela kwa sababu gani? Wanamuziki wa Bongo Flava hawako nyingi, mtu mmoja tu anapiga show ya milioni nyingi sana. Mamilioni. Sababu sisi kwenye bendi tuko watu wengi sana, hata tukichukua milioni 10 tugawana kidogo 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 mpaka unakuta hela mwenyewe haina tena maana.
Mnagawana. Piga pasu kwa pasu zile.
Pasu kwa pasu. Sababu mtu wa Bongo Flava unamkuta yeye mwenyewe tu anapiga milioni nyingi yeye mwenyewe, kama milioni 5 show moja, milioni 10 yeye mwenyewe, milioni 20 yeye mwenyewe. Umeona Bongo Flava ndo wako hivyo. Ndio maana akichukua wachisha show yake anakuja nao anaenda kucheza playback.
Iko siku nafikiria kama unaweza kutunga nyimbo yako kama Bongo Flava, wewe kama wewe tu ya Bongo Flava, ya kibongo Bongo Flava hiyo.
Kuna nyimbo moja nimetunga na nimeitunga kwa ajili ya wasanii wote ya Tanzania hapa. Nilikuwa nimetunga juzi. Hiyo nyimbo hiyo ndio nataka niimbe hiyo nyimbo hiyo.
Bado hajatoka.
Wasanii wote watafurahi kwa ajili ya nyimbo hilo. Inaongelea maisha ya msanii mmoja mmoja Tanzania.
Ngoja, hebu ngoja kwanza, ngoja Kitokololo bwana, kuna picha hapa. Kuna picha imenivutia hapa bwana, tuko nayo karibu hapa. Nyinyi bwana mnapendana sana. Hivi shemeji huyu uongo?
Huyu ndo anaitwa Manga Mobesa Yembe Beach.
Manga Mobesa kama ulivyokuwa unasema pale.
Manga Mobesa Yembe Beach ndo kwa Lingala Manga Mobesa, kwa Swahili Yembe Beach.
Kitokololo. Kwa sasa vipi maingizo ya Bongo Flava wakati umefanya kwenye collab na Bongo Flava kule ni mazuri kiasi gani kwa mfano yani? Umeonaje?
Kwenye tunzo ya hiyo tunzo nilikuwa nimepata ya 2010 ya rapa bora.
Mazao ya Bongo Flava. Hivi ulipataga tunzo kumbe eh?
Ipo tu nani pale Mlimani City pale tulikuwa kwa wasanii wengi sana pale.
Ilikuwa ina kategori gani?
Kategori ya rapa bora. Nilifanya nyimbo ya Dunia Geugeu imeiti sana. Ilikuwa ilitakiwa nipate tunzo kwa Dunia Geugeu.
Kwa hiyo
Sasa watu fitna wameendelea wamezibaziba ili nisipate rapa bora pale kwenye hiyo nani Dunia Geugeu Kigeugeu. Sasa baadaye nimesema haiwezekani, siwezi kubali, napiga nyimbo ya pili. Dada naolewa, nimepiga nani na Young Dee ya kwanza na nani tunapeta, naambia Young Dee hiyo haijatosha, itakiwa ibalike Tanzania mzima. Ananiambia mimi kwamba tupige ya pili. Tupige ya pili ndio imeshika Tanzania mzima.
Ikaja kwenye Kilimanjaro Award.
Sasa siku ile mimi sijakuwepo, mimi nilikuwa nimechelewa kuja pale Mlimani City. Young Dee ndio alikuwa ameenda kule, aenda kupokea hiyo tunzo. Sasa amefika pale, yeye alikuwa amefikiria kwamba kwa sababu nyimbo yake kipindi kile ilikuwa ndo naiti sana nyimbo yake tumeimba mimi na yeye. Afikiria kama tunzo ile yeye ndo atapata tunzo ile. Kafika pale kakuta tunzo mimi ndo nimepata.
Khadija Kitokololo.
Wamesema mimi ndo nimepata. Nenda pale nimechukua hela, nimechukua rafiki yangu.
Sasa ilikuwa ni tuzo ama hela?
Tunzo hilo ya kila World Music.
Na hela zilikujaje sasa?
Hela ile ilikuwepo pale nyuma pale ilikuwa kwanza mimi watu wananidhulumu hela yangu tu ili nisipate hela. Lakini mimi nampenda Young Dee.
Okay.
Lakini namwambia tu kitu anafanya amekosea.
Okay.
Kukunidhulumu mimi. Mimi nilipata hela kwa tunzo nimemupa yeye.
Kwa hiyo unataka afanyeje pale? Young kama Young Dee mwenyewe.
Young Dee itakiwa anipe mimi hela yangu.
Kama kiongozi.
Salama tu.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Nimekukuta ndani kwa Khadija Kitokololo kuku hapa, amesema ni mgeni wake rasmi kabisa. Huu rasmi unakujaje yani? Ni nani yako wewe?
Ni kweli, kwanza kabisa mimi naitwa Adam Mika.
Khadija Kitokololo hapa ni mtu wako wa karibu sana ama imekuwaje? Umekuja kumsa ama kuna swala fulani umekuja kuliweka sawa watu wa serikali nyinyi bwana?
Khadija Kitokololo ni mtu ambaye niweze nikasema ni mtu ambaye ni mzuri. Kwanza kabisa ni mtu ambaye ni mchangamfu. Yaani katika wasanii na proud, sijategemea kama nitampata msanii superstar kama hivi, mtu ambaye anajichanganya na jamii yake. Yaani sikutegemea kitu kama hicho. Ni mtu mzuri ambaye ana nidhamu yake.
Wewe unajua ni mtu wa nani wa mambo ya uongozi. Unajua una experience sana na wasanii. Wasanii huwa wanalalamikiwa kuwa hawawezi kushiriki vizuri kwenye masuala ya kijamii. Hili wewe kwako unalizungumziaje? Najua utakuwa na experience hiyo lazima.
Ili swala I think in short naweza nikasema ni moyo wa mtu. Ni moyo wa mtu, lakini nalizungumzia ni baya sana. Unajua unapokuwa katika jamii hujui kesho yako itakuwaje. Umeona? Kwa hiyo yani sio lazima kwamba mtu akushobokee kwa kupiga picha au kuomba hela, no. Lakini yale matukio ya muhimu katika jamii yako, basi unashiriki vipi imradi watu waweze kukubali. Yaani vitu kama hivyo. Naweza kusema kwanza ni moyo wa mtu, afu isitoshe jinsi kujitoa. Wewe kweli katika jamii yako unajitoa. Kwa sababu sasa unajua wasanii wengine wanaweza kufikiria labda nikienda kugonga kwa labda kwa mtu kama msanii gani, labda kwa Diamond, labda naenda kushoboka tu kuomba hela, au naenda labda kushoboka, naomba nipige picha naye nipate umaarufu, kumbe maskini ya Mungu hapana tu. Ni ile tu ile salamu ya kusalimiana, Diamond unaendeleaje, vitu kama hivyo tu basi.
Wao wasanii wenyewe kama wasanii wenyewe kushiriki kwenye masuala ya kijamii kama hivi, unahisi kwamba wapo wanashiriki kwa kamilifu ama wanajihofia kutokana na brand zao?
Sitaki kusema uongo. Kwa wasanii wetu wa Tanzania ni wachache sana. Sasa unakuta mtu mwingine, msanii mwingine sio mtu wa kujichanganya, ni kutwa ndani tu, kwa sababu eti mimi nina uwezo kwenda sijui nchi za nje, najulikana kila sehemu, kwa hata wewe katika jamii yangu hata kama msiponisaidia I don't even care. Lakini huwezi jua kuna homa za ghafla usiku. Unaweza ukaumwa, unaweza kumpigia mtu kutoka Ulaya aje kukutibia. Lakini katika jamii yako hiyo papa inaweza ikakusaidia in short tatizo ambalo ulikuchukulia. Kwa hiyo ndio hivyo, wasanii ni wachache sana ambao wanashiriki masuala ya kijamii.
Unawaambiaje sasa kwa wewe ukiwa mtu wa tena hasa UVCCM wewe unajua?
Yaani ninawaambia hiyo tabia wasanii.
Ni katibu wa vijana CCM eh?
Ni katibu kata wa vijana kata nzima Msasani.
Kuna vijana wengi sana. Unawaambiaje?
Yaani
Na asilimia kubwa ya vijana ndio wapo kwenye sanaa.
ni wasanii nafahamu, wasanii kwa yaani ninawaambia hicho kitu, naomba wakiangalie kwa sababu hawajui kesho yao. Hawajui kesho yao, hujui kesho yako itakuwaje. Ulizaliwa lakini utarudi pia.